Miongoni mwa watu kata tamaa akhira ni watu ambao wametoa nafsi za wenzi wao duniani bila ya makosa ya kuuawa, walioua au wakatoa msaada wa kuua japo kwa nusu ya neno. Man aana, Mtume anasema yoyote aliyetoa msaada akasaidia, ala katli muslimin, juu ya kuuawa Muislamu, walau bishatri kalima, hata kama msaada wenyewe ni kwa nusu ya neno, neno zima, uktul, muue, yeye akafikia ok ok, kafika mwisho tu kaashiria, basi huyu kama kasaidia kuuawa mtu bure. Wachilia mbali aliyovurumisha risasi ya moto kumpiga mtu, wachilia mbali aliyoinua upanga akamwekea mtu kichwani, wachilia mbali aliyoweka sumu kwenye chakula akamtilia mtu. Man aana, aliyesaidia tu ala katli muslimin, juu ya kumuua Muislamu, basi jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, maktubun baina ainaihi, hali ya kuwa ameandikwa katikati baina macho yake. Akitoka kaburini pana maandishi hapa, maandishi yanasomeka ayisun min rahmatillah, huyu ni mja aliyekata tamaa katika kupata rehema za Mwenyezi Mungu, katu hazioni, kaua hapati kabisa kabisa. Huko ndo katamaa. Ama Muislamu hatakiwi akatamaa hapa duniani, madhali pumzi zake zinakwenda zikirudi, awe na tamaa kwamba dhambi yake itasamehewa. Yeye atakiwalo ni kurejea kwa Mola wake kikweli kweli, kwa kuleta taubatan nasuha.